Karibu Tuzo Online.
Karibu sana. Hii ni ligi kuu ya wanawake Tanzania bara na hawa ni Yanga Princess dhidi ya Mkwawa Queens. Mechi ya pili baada ya ile ya mzunguko wa kwanza iliyomalizika kwa Yanga Princess katika uwanja wa nyumbani kuambulia kipigo cha bao 1-0, wakati Mkwawa Queens wao walikuwa kule Arusha na wakafanikiwa kuondoka na alama moja. Hivyo mpaka hivi sasa kwenye msimamo Mkwawa Queens wapo juu ya Yanga Princess na mechi imeanza rasmi hapa katika uwanja wa Uhuru, Yanga Princess wakivaana na Mkwawa Queens. Huu ni mwendelezo wa ligi ya wanawake ambayo kwa hivi sasa imezidi kushika kasi na watu wengi wakitamani kufahamu kile ambacho kinaendelea upande huu wa ligi ya wanawake. Na leo ukiachilia mbali mechi hii ambayo inaendelea hapa katika uwanja wa Uhuru, kuna mechi nyingine nyingi tu ambazo zinaendelea katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kwa upande wa watani wa jadi Simba Queens wao wapo mkoani Arusha ambako huko wanapambana na The Tigers katika uwanja wa Black Rhino. Wakati mechi zingine ambazo zinaendelea hii leo, ligi hii ya wanawake raundi ya pili, ambayo ligi yenyewe ina timu 10 zinazoshiriki. Kwa hiyo mechi katika viwanja vingine nimekujuza kwamba The Tigers Queens watakuwa wakivana na Simba Queens, mechi zote zikianza muda wa saa 10 kamili za jioni, wakati Alliance Girls wao wakivana na JKT Queens kule Nyamagana mkoani Mwanza, lakini pia Bao Bao Queens wakivana na Siasie Queens ambayo hii pia inatoka mkoani Iringa. Wakati Mkwawa Queens wapo hapa katika uwanja wa Uhuru, Siasie Queens wao wapo wakivana na Bao Bao Queens katika uwanja. Oh, nafasi hiyo kwa Yanga Princess ambayo wameshindwa kuitumia kwenye lango la Mkwawa Queens mapema kabisa. Wanaonekana pengine kujiweka sawa na wana kocha mpya Yanga Princess ambaye amewahi kuifundisha timu ya Simba Queens, Sebastian Mkomwa, akiwa amepewa mikoba ya kuifundisha timu hiyo, na wao wanaamini basi atafanya makubwa kutokana na CV yake kumbeba, na CV kubwa kwelikweli, na Yanga Princess wao wamepata kona. Nimekujuza pia mechi zingine, na mechi ya nyingine ya mwisho inayochezwa leo ni Amani Queens wakivana na Fountain Gate Princess, ambao mechi yenyewe inachezwa katika uwanja wa Nyangao Sekondari mkoani Lindi. Mechi zote ni majira ya saa 10. Nafasi hiyo Yanga Princess wanashindwa kuitumia. Hizo ndo mechi za leo, zote zikiwa zinachezwa siku moja, yani timu zote ligi ya wanawake zipo uwanjani hivi sasa, kila timu kuhakikisha inapata matokeo ambayo inatamani kuyapata. Hapa Yanga Princess watafanya vizuri na kujibu kile ambacho walishindwa kufanya kwenye mchezo wa kwanza. Mpaka hivi sasa wanaonekana kutawala zaidi mchezo wakiwa tayari wamekosa nafasi na amecheza nafasi wanazokosa Yanga Princess, utajiuliza maswali mengi kwelikweli, lakini mechi wanakuambia bado mbichi, tutajua mpaka mwisho nani ambaye atafanikiwa kuibuka na ushindi siku ya hii leo. Endelea kuwa nasi, sisi tutakupa update zote za hapa katika uwanja wa Uhuru, na hii ndiyo mechi ikiwa live hivi sasa. Bado Yanga Princess 0, Na Mkwawa Queens 0. Endelea kufurahia mpira huu wa ligi ya wanawake. Kwa dakika hizi chache unaweza kusema Israeli yupo na roho ya Mkwawa Queens. Wamekoswa zaidi ya mara moja. Mashambulizi ya hatari ambayo Yanga Princess wameendelea kuyatengeneza, wanaonekana kubadilika sana tofauti na mchezo wa kwanza ambao walicheza dhidi ya Fountain Gate Princess. Wamekwisha gonga na miamba, lakini ndo hivyo, bahati haijawa upande wao na imeendelea kuwa upande wa Mkwawa Queens. Haya, nafasi nyingine hiyo sasa tena Yanga Princess wanaikosa, inaondolewa na Mkwawa Queens. Nafasi ya wazi kweli kweli ambayo wanaikosa Yanga Princess, na Mkwawa Queens sasa wao wanaamua kuondoka. Hawajafika kabisa katika lango la Yanga Princess, lakini wanacheza mazambi, pengine wanataka kutegea wacheze counter attacks. Man bado magumu sana kwao. Yanga Princess wamecharuka kweli kweli, wamekuwa wakali kweli kweli kama mbogo. Kama vile Simba alishikwa sharubu. Sasa wanaamua kuonesha kwamba wao ni Yanga Princess na ni moja ya majiant kwenye ligi ya wanawake. Msimu uliopita walimaliza wakiwa nafasi ya tatu nyuma ya Simba Queens na Fountain Gate. Fountain Gate ambaye alikuja kushika nafasi ya pili mwishoni kweli kweli. Yanga Princess alipambana na alikuwa kwenye mbio za ubingwa mpaka alipokuja kufungwa baadaye sana na kumpa nafasi Simba kwenda kubeba ubingwa wa mara ya tatu mfululizo msimu uliopita. Haya, kona hiyo kwa Yanga Princess, tuone watafanya nini tena. Inaingizwa vizuri, anacheza kwa uzuri kabisa golikipa wa Mkwawa Queens na kutuliza mashambulizi ambayo yanaendelea kuwa ya hatari kwelikweli kwenye lango la Mkwawa mpaka hivi sasa.
Sasa kwa nini unachelewesha? Unachelewesha mtu kama eneo lile kunachelewa. Ungejua mapema, mbona juzi hujachelewesha?